Yeah, kama
Kama yale.
No, sasa
Tutasimamia wenyewe.
tusimamie.
unajua yani kila mtu na protocol zake.
Sawa sawa.
Yeah, kweli.
Yeah.
Hili jambo liko serious, watu wako site.
Yuko serious.
Jackie kasema tupo site.
Kweli.
Penzi liko site.
Yeah.
Tena Husna, ulivyozungumza swala la site toka majuzi, nimejaribu kuwa karibu.
Limetaradadi.
Of course mimi Rich niko naye karibu sana, kwa vitu vingi navijua, lakini nakutuna nakujua na wewe. Mmeona kuna clip zinatembea, unampikisha, upo jikoni unasonga ugali. Nikajiuliza Jackie sasa anamuingiza Rich official kwenye Bongo Movie au Rich sasa mapenzi yamemkolea sasa hata kazi afanye au kitu gani kinakuja? Kwa sababu nimeona jikoni unapika, Rich kwa pembeni kama anakupa mwiko hivi, kama kufanya nini, nisielewi, na unaambia tu soon soon, kitu gani kinakuja?
Actually, unajua sisi ni watafutaji na pia kwenye kazi yetu huku kuna riziki.
Ndio.
Kwa hiyo kuna lifestyle ambayo mwenzangu alishapitia na wazazi wake na kuna lifestyle ambayo mimi nimeshapitia na wazazi wangu. Sasa ili kuleta uhalisia ambao ni kitu cha ukweli, lazima tufanye mimi na yeye. Tuko kwenye location tunasua sua, lakini hivyo hivyo ili mradi message watu waipate. Yeah, kwa hiyo tunafanya like love story ambayo ni life story ya maisha yetu na wazazi wetu. Umeelewa? Alafu mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo ni project ambayo it's reality na lakini pia tumeiweka zaidi kwenye kufundisha watu. Kuna wadada ambao nataka nikwambie wanaamini katika Don kuja kubadilisha maisha yake. Lakini wewe mwanamke unaweza kubadilisha maisha yako, lakini pia wewe mwanamke usiyekuwa na kitu unaweza kubadilisha maisha ya mwanaume wako. Nataka mwanaume wako aje kuwa don, aendeshe gari nzuri, aishi kwenye gorofa ya kwenu wenyewe. Wewe ndio kuweza kufanya. Yaani usitamani mwanaume wa mwenzio, mume wa mwenzio.
Sawa sawa.
Yule wa kwako unaweza kumtengeneza
Akawa dumu.
Akawa vile
akawa vile unavyotamani awe au zaidi ya. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kwanza hatujajua mpaka sasa hivi TV gani tutapeleka, lakini nilikuwa nimemshauri mwenzangu kama kwenye TV tutazinguliwa, kwa sababu pia tunafanya kitu iwe funzo, lakini pia tuna biashara zetu of course.
Kwa the door is open.
Tunaacha biashara tunafanya kitu na tunaingiza hela. Kwa hiyo lazima pia ile return tuipate. Kwa hiyo tukiona kama return itakuwa ni ndogo, tutafanya kwenye YouTube channel ambayo ya kwetu, yani mtu anaingia na subscribe afu anapata kitu. Kwa hiyo ni life story, love story ambayo ni ya kweli kabisa ya kwetu sisi, ambayo tutaingiza pia na maisha mengine ya watu wengine, lakini ya kwetu zaidi yatabezi kwenye ile. Kwa hiyo tuna kama episode 4 tayari.
Kwa rasmi ndugu yangu kwenye reality TV show huko.
Yes.
Lakini kwa majibu hayo yananipa picha kuwa Jackie toka umeanza mahusiano na kama nitakuwa nimekosea utani correct.
Yes.
Tuliona vitu vingi mlikuwa mnavifanya mahusiano yako ya nyuma, lakini hii inaonyesha kuwa mahusiano yako ya nyuma hakuna mahusiano yaliokuwa bora kama mahusiano yako yana Rich. Uongo kweli?
That's true.
Lakini kumbuka mwanzo pia ulituaminisha mahusiano yako ya nyuma yalikuwa bora. Kipi kilikufanya
Kwa sababu mimi ni bora, ila na ukuwa nao sio bora. Mimi ni bora sana Mwijaku.
Kwa hiyo ex zako walikudisappoint.
Alishasema toka mwanzo.
Alisema mwanzoni.
Yaani mimi ni bora sana.
Mwanzo alisema yeye amenyooka.
Alisema tangu mwanzo.
Yaani mimi nimenyooka sana.
Sawa. Nataka kutoka kwako Rich Mitindo. Biti aliyotupiga Jackie tumelisikia. Umeelewa eh? Yaani amesema vizuri kabisa, nipo site. Yaani mtu sijiingize ingize ukajua mambo ni rahisi rahisi.
Penzi lake liko safi.
Watu wanayaandaa mahusiano yao na nini. Na ole wake mtu anakula naye sahani moja.
Kwa sababu bwana huyo alikuwa single huyo.
Alikuwa single huyo na mlikuwa mnamwangalia tu. Wewe unasemaje kuhusu Jackie?
Sasa hivi kaja kwa Jackie unamwona ananoga.
Kwa sababu watu bado wanamfuatilia Jackie.
Na watu wana slide bado DM.
Of course.
Kiukweli upande wangu mimi niseme tu watajisumbua sana kumfuatilia mpenzi wangu, sababu mpenzi wangu kila kitu ananishirikisha.
Umeona sasa?
Ananiambia 1 2 3. Mimi nawaambia watajisumbua sababu yake na malengo na mimi nina malengo naye. Mtu atapoingilia kati it means ni mchawi anataka kuharibu malengo yetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpa nafasi huyo mtu.
Ni kweli.
Na tunamwomba kila siku Mwenyezi Mungu hata tukilala. Mwenyezi Mungu tuepushe na wafitini wa penzi hili.
Asante.
Kwa hiyo na Mungu anatusaidia.
Na yeye Jackie akitaka fanya kimya kimya ila usijue.
Uko tayari?
No, hawezi kufanya kimya kimya kwa sababu mimi namwambia mpenzi wangu kila siku.
Unajua mimi na yeye ni tofauti, wanawake na wanaume ni tofauti. Kwa sababu Jackie akiwa na mtu, mfano mwanamke akiwa na mtu, anahamisha hisia kila kitu.
Of course.
Kwa sababu naamini Jackie akishakuwa na mtu, mimi tena labda ndo basi. Sababu ya akili yake itakuwa kwa yule mtu tu. Mimi mwanaume ni tofauti. Sisi tumeumbwa na tamaa. Naweza nikatamani lakini nikajua kabisa mimi na mwanamke wangu ambaye ni Mama P. Naweza nikamaliza pale nikaendelea na maisha yangu mengine, lakini wanawake tofauti na sisi kabisa. Yaani